Bana, ukistaajabu ya Musa basi kuna ya Fayvanny hujayaona. Haya ni makubwa kidogo. Jana Fayvanny ameweka wazi muda ambao Rayvanny alikuwa na mahusiano na Paula, yeye pia alikuwa penzini na Rayvanny na alikuwa akimpambania Rayvanny kuhakikisha akipendeza, kumwandalia mavazi na vitu vingine. Hapa nimegundua kitu, ndio maana Fayvanny hakuwahi hata siku moja kutujuza mwanaume wake mwingine. Yaani yeye alimruhusu Rayvanny wawe kwenye mahusiano na Paula ili lengo lao litimie. Bana, hili lengo pia na kujulisha vizuri tu kupitia hapa Hot Chamber, because hii story nimewahi kuizungumzia leo. Baada ya Fayvanny kuiweka wazi hili, nimekumbuka hili jambo kwamba kweli hii story niloisikia ilikuwa ya kweli, na mimi nitashare na wewe kupitia hapa hapa Hot Chamber ili wote tujue kile ambacho tulikisikia bana, au vipi vipi? Inakuwaje mwana Hot Chamber mwenzangu, popote ambapo unaitazama sasa hivi? Na unaweza kunijuza pia kwa kuniandikia ujumbe unaitazamia Hot Chamber kutokea viunga vipi, itakuwa inapendeza ile kinoma noma. Mimi ni moja kati ya watu ambao nimeshangazwa na kile ambacho amekizungumza Paula, kwa sababu kwenye jumbe bana watu wengi wanashangazwa pia. Napita na ujumbe wa moja kati ya mdau ambaye nafikiri ameandika point hivi, na kama nitagumiana nao hapa litakuwa jambo zuri sana ili mimi na wewe tuweze kushare, au vipi? Kwa sababu bana, watu wanasema kizuri kura na nduguyo. Nikiupata huu ujumbe nitapita nao kwa ajili yako tu ili wote tuweze kuenjoy, kwa sababu amezungumza Paula kitu ambacho ni kizito, au vipi? Lakini pia kuna mjumbe ambaye ameongea pia baadhi ya vitu hapo, nitafanya hivyo. So nikujuze tu ama nikutoe wasiwasi, haya yote asikiza vizuri kupitia hapa hapa Hot Chamber. Wakati nakutafutia huu ujumbe wa mdau, nikujulishe tu kile ambacho amekizungumza Paula kwenye Instagram account ya Paula. Ameishia na sisi moja kati ya picha, ni picha kama 4 hivi, picha 5 hivi za Rayvanny akiwa amevalia nguo tofauti tofauti. Hizi ni nguo ambazo tumekuwa tukimuona nazo Rayvanny miezi ya nyuma huko. Mara nyingi tu amekuwa akizivaa, na mara nyingi anapokuwa amevalia nguo hizi Ray alikuwa akishoot video akienda kwenye show. Kwa mfano kuna hii nguo alivaa wakati wa MTV Awards, alienda huko. Lakini pia kuna nguo alivaa wakati ana shoot, na kuna baadhi ya nguo alikuwa anazivaa hata akiwa na Paula, na baya zaidi Paula alikuwa akijitahidi kumechi hiyo sare. Fayvanny ameandika kwenye ukurasa wake wa Instagram. Anasema hizi ni moja kati ya nguo nilizotengeneza kwa umakini mkubwa sana. Fayvanny ameandika ndo maana okay sawa, huyu ni shabiki wa Fayvanny. Anasema ndo maana akapendeza, kumbe mke ndo alikuwa designer wake. Ebu naomba Fanta baridi mie. Fayvanny aipate. Huyu anafurahishwa na kitu ambacho amekizungumza Fayvanny kwamba hata wakati yupo na mahusiano na Paula bado Fayvanny alikuwa akimvalisha nguo. Story niliyokuahidi nitashare na wewe ni story ambayo inahusu Fahyma kumruhusu Ray kuwa na mahusiano na Paula ili kumaliza kesi yake. Nikurudishe nyuma kidogo mtazamaji, wakati nakupeleka mbele pia. Yaani oro ni oro wanaita hivyo au vipi? Kama nakuchanganya hivi lakini ndo nakuweka sawa. Kipindi ambacho Rayvanny alipata matatizo na Paula, ili kwa story tulizosikia ilibidi Rayvanny afungwe, na ndio maana Harmonize alikazia hilo swala kwa sababu Paula alikuwa ni mtoto ambaye yupo chini ya miaka 18. Unafahamu sheria zetu Bongo. So Rayvanny ili kumaliza ile kesi tuliambiwa kwamba ilibidi ndugu yetu akubali kumuoa Fahyma na Paula na kumsomesha ili wamalize tofauti zao. So Fayvanny ilibidi amwambie Rayvanny akubali kwamba atamuoa na atakuwa naye kwenye mahusiano mpaka pale kesi itakapoisha, zeni waendelee na maisha yao. Huu ni moyo wa kijasiri sana kutoka kwa Fayvanny. Alimruhusu Rayvanny. Sasa baada ya hapo, sasa hivi tunavyoona penzi limemalizika, ni kwamba kesi ile baada ya kumalizika ndio kila kitu kikawa kimerudi, au vipi? Lakini hii time yote Fayvanny ameprove hapa kwamba alikuwa yeye ndio anahangaika na swala la mavazi ya Rayvanny kuhakikisha bwana Rayvanny anapendeza muda mwingi, kwa sababu bado alikuwa mtu wake. Sijui kama unanielewa. Yaani nashindwa kukuelezea vizuri, but I think kama unanielewa utakuwa unaelewa hivi. Sio kesi. Niachane na hiyo story kwa sababu ni ndefu kidogo. Lakini nimekujuza tu kitu gani ambacho kimezungumzwa pia mpaka hayo mambo yakawa yametokea.
Bana, hivi ndivyo Fahyvanny alivyoandika kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram, na anatujuza pia namna ambavyo alikuwa akimvalisha Baba Tombombo kipindi ambacho alikuwa na mahusiano na Paula. Hapa hata Paula mwenyewe nafikiri kwa mara ya kwanza hii ni story ngeni sana kwenye kichwa chake kuisikia leo, baada ya kusikia kwamba muda wote Ray Fahyvanny alikuwa akipambania na alikuwa akimvalisha baba hata walipokuwa kwenye mahusiano. Inawezekana yeye pia amewahi kuvaa sare na baba ama nguo ambayo inatoka dukani kwa Feima na alikuwa hajui. Hii ndio time unaona ex wako anakupigia simu na kukuuliza, lo, kumbe ndio mchezo uliokuwa unaufanya. Kwenye ujumbe kuna moja kati ya mashabiki anasema msimpe kichwa Fahyvanny kwa kusema ni mwanamke jasiri na mwenye roho ngumu, wakati ni ujinga aliokuwa akiufanya. Yaani anakubali eti mwanaume wake atoke na mwanamke ambaye anamfahamu, akijikaza na akiamini siku moja atarudi kwake. Mtazamaji, hii point nimekujuza mwanzo kwa nini Ray alifanya hivi. Baadhi ya watu wamekutana na hizi kesi, unaambiwa muoe ama msomeshe then kesi iishe. So Ray amekutana na msara. Baadaye baada ya msara kuisha, ameamua kumove on na Fahyvanny wake. Niandikie chochote juu ya hiki ambacho kinaendelea. Kwa maana ya kwamba hukunielewa vizuri, nijuze pia. Nitairudia hii story next time. Mimi